E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trendi sana sasa hivi ni mabishano, na si tu mabishano labda ya maneno, ila ni mabishano ya utoaji wa kazi baina ya wasanii wetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na nimependa this time sio tu ni mabishano ya wasanii wa kuimba muziki lakini pia hata wasanii wa muziki wa hip hop wamekuwa na nyakati nzuri za kuchangamsha game la muziki wa hip hop, na hivi ndivyo ambavyo ninasema TZ Hip Hop Stand Up, na ona namna ambavyo Young Lunya ambavyo sasa hivi anazidi kushindanishwa na mwanamuziki Young Killer, na sababu kubwa ni namna ambavyo wote wametoa freestyle season namba 6, na alianza kutoa kwanza Lunya, baadaye akafuata Young Killer, na inaonekana kama Young Killer amejibu kitu gani? Amejibu vile ambavyo Lunya ameweza kumchana kwenye season namba 6 yake ya freestyle. Sasa unafahamu kila mtu ana sababu ya kuchagua upande wake. Yawezekana mimi nikachagua upande wa kushabikia na sio vibaya ukachagua timu. Lengo tu ni kuweza kuihangaikia timu yako ikawa na ushindi mzuri kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unapambania hilo kombe. Sasa kwa mwanamuziki bwana Harmonize, yeye ameamua kuto kukaa nyuma juu ya vuta ni kuvute baina ya Young Lunya pamoja na Young Killer, na Konde Boy yeye ameamua kuvutiwa na hili bifu la wasanii wa muziki wa hip hop na ametangaza na kuweka wazi kwamba yeye ni timu mbuzi, yani ni timu Young Lunya. Sasa vipi kwa upande wako, unahisi upo kati ya hizi timu mbili, Lunya ama Killer, uko upande gani? Upande wa Young Killer ama upande wa Young Lunya? Unaweza ukadrop hapo kwenye comment yako ili tuweze kuona, na utaona hiyo posti aliyoiposti kwenye Insta story Harmonize juu ya kuwa yeye ni team Young Lunya kwa namna ambavyo ameweza kumkubali, na ikumbukwe kwamba Young Killer mpaka sasa hivi ndio msanii ambaye anaongoza kuwa kwenye trendi namba 1 Tanzania kwenye mtandao wa YouTube kupitia ngoma yake ya Freestyle season namba 6. All in all, endelea kupata information zote za ki-infotainment kupitia Jof Info. Mimi naitwa Kaiser the Bad Number.